Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tunataka kujenga Bukombe iwe Bukombe ya kisasa. Wakija watoto wetu wakute Bukombe iliyo bora zaidi. Mtoto wa Bukombe anayekaa Dar es Salaam, anayekaa Mbeya, muda wa likizo ukifika atamani kurudi Bukombe kwa sababu na kwenyewe ni kuzuri. Na hilo linawezekana. Linawezekana kwa sababu sisi tuliopewa dhamana tuwapelekee maendeleo watu wetu. Bukombe oye! CCM oye! Kwenye sekta ya afya tumefanya kazi kubwa kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Wakati ule tulikuwa na hospitali moja ya wilaya, tulikuwa na vituo vya afya viwili, tulikuwa na zahanati 4 peke yake. Leo wilaya yetu ya Bukombe tuna hospitali 2, tuna vituo vya afya 6, tuna zahanati 18 na tunazo zahanati 57 tunajenga kwenye wilaya nzima ya Bukombe. Na zote hizi tunaendelea kujenga. Tukifika mahali fulani mama anamwaga mamilioni, kazi inaendelea. Nachotaka niwaombe watu wa Bukombe, tushirikiane, tupendane, tuthaminiane, tujenge Bukombe yetu. Wakati wote tuwaze maendeleo ya watu wetu, tusichukue muda mwingi kulumbana. Wana CCM sisi ni wengi kuliko wao, wao ni wachache. Tusiingie kwenye mtego wa kufata yale wanayotaka wao. Kwa mfano, wapinzani wetu watazungumza lugha za matusi, ninyi msitukane, mtafanana nao. Ninyi waambieni mipango tulionayo ya kuwaletea maendeleo watu wetu. Na mimi nataka niwaombe wale mliohamia CCM, wale mliotoka kwenye vyama vingine, karibuni kwenye chama cha watu wasio na matatizo. Karibuni kwenye chama cha watu wengi. Karibuni sana. Hiki ndicho chama cha watu wote. Hiki ndicho chama kinachomwangalia Mtanzania na matatizo yake. Nataka niwaombe, mkija CCM chukueni muda mjifunze mila na desturi za watu wa CCM. Kusikilizana, kuvumiliana, kuheshimiana, kupendana. Ninawakaribisha sana kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa na kama mtu ninayekaa kwenye kamati kuu ya chama hiki. Hiki chama ni chama chenu wote. Tuungane tulete maendeleo.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.